Maendeleo kama alivyokuwa na kasi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme kwamba ninampongeza Chongolo. Chongolo amekuwa ni wanaume kati ya wanaume. Maamuzi aliyoyafanya ya kujiuzulu ni busara na hekima. Maamuzi aliyoyafanya Chongolo ya kujiuzulu ni yenye busara na ni yenye hekima. Niwaambie tu kitu kimoja wa ndugu zetu ambao walikuwa wakishadidia kuondoka kwa Chongolo na kuanika madhaifu yake wazi. Kuanika madhaifu ya mtu haimaanishi kwamba ni ushindi, hapana. Ila mimi nampongeza kwa kuona kama aliteleza Chongolo kama binadamu na aliteleza, alikuwa na haki ya kujiuzulu. Sisemu ni tamu jamani mwe, sisemu ni tamu sana. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kujiuzulu kwa sababu kujiuzulu kule kuna kwenda kuleta faida, na maana wanakuja watu wengine ambao wenye kiu ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeona hapo Makonda kaingia, tumeona viongozi wengi wengi tu wameingia katika nafasi ile. Niseme tu kwamba ninampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kujiuzulu kwa Chongolo. Kwa nini ninazungumza haya? Ninazungumza, nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kujiuzulu kwa Chongolo. Chongolo anapojiuzulu kuna watu wana kiu ya kutaka kuipata ile nafasi ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, kuweza kuwasaidia wana CCM ni vipi chama kitaweza kwenda mbele. Chama cha CCM ni chama chenye maarifa na kinahitaji watu wenye maarifa. Anapojiona mtu wakati huu kwa mimi labda kwa sasa sina maarifa, basi ni vyema tumemwona Chongolo alivyoonyesha mfano wa kuigwa kwamba yeye ameamua kukaa pembeni kuachia nafasi ya ukatibu mkuu. Nafasi ya ukatibu mkuu ni nafasi kubwa sana. Kunasemekana kulikuwa na madhaifu yake, hatutaki kuyazungumzia madhaifu yake kwa sababu mimi nina madhaifu yangu na wewe unanitizama pia una madhaifu yako. Ila kuondoka kwa Chongolo ni furaha kwa baadhi ya watu, lakini ni haki ya kimsingi ya yeye kuweza kujiuzulu. Ulifikia wakati wa yeye wa kuweza kujiuzulu. Kwa hiyo niseme kwamba ameonyesha nia ya dhati na mapenzi yake ya dhati ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huenda aliona kwamba nikiendelea kubaki kwa status ama kwa jambo lolote nitaendelea kukichafulia chama hichi cha CCM au nitaendelea kuleta udhaifu fulani kwenye chama hichi cha CCM. Kiukweli ninampongeza Chongolo kwa kuondoka na ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuondoka kwa Chongolo. Kuondoka kwa Chongolo ndio kuja kwa katibu mkuu mwingine ambaye atachapa kazi ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti. Mimi niseme tu hilo. Lakini nije kwa hawa ndugu zetu wa upinzani. Wanasherekea sana kuondoka kwa Chongolo na wanafurahia sana kuondoka kwa Chongolo, lakini wakae wakijua kwamba na wao ya kwao yako wazi. Ukiona wanazungumza mwenzako kwa kuwa umeyaona, basi kaa ukijua ya kwao yako wazi. Mimi niseme tu kwamba kwa watu ambao wanaandaa strategic plan ya Chama cha Mapinduzi, kwa Chama cha Mapinduzi kisemwesemwe, hivi sasa nawaambia ukweli, chama kinachotrendi kwa huu mwezi ni Chama cha Mapinduzi. Chadema hakitrendi wala ACT hakitrendi. Kinachotrendi sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Na niseme tu kwamba ndio maana huwa anasema kwamba CCM wasomi ni wengi, wanaangalia twende na strategic plan ipi ili tuweze kufanikiwa, ili chama chetu kiweze kuzungumziwa. Kiukweli CCM inazungumziwa ndio chama kinachotrendi kwa hivi sasa. Hata ukiingia Google, kwa sisi ambao tunafanyaga research, ukiangalia vitu vinavyotajwa, kwa sababu kitu namba moja Tanzania kinachotajwa ni jina la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio jina ambalo linaapia namba moja kwa taifa letu. Jambo la pili linaloapia kwenye taifa letu, ni mambo ya habari habari hizi. Ushanifahamu? Jambo la tatu linaloapia sasa hivi ukiangalia kwenye trending ni Chama cha Mapinduzi, kwamba kuanzia upinzani kwanza na chama tawala wenyewe wote wanazungumzia Chama cha Mapinduzi. Watu wote wametega sikio, nani katibu mkuu ajaye? Nani katibu mkuu ajaye? Mimi angalizo langu moja tu, katibu mkuu ajaye, vitu vya msingi vya kuzingatia endapo atakuja, amuunge mkono mwenyekiti wake, kwa sababu lengo la mwenyekiti ni kuwavusha Watanzania walipo kwenda waliko. Kwa mimi hapa nasema, mimi upande wangu mimi nasema mimi CCM ndo serikali. CCM ndiyo serikali yenyewe. Wapinzani wakatae wakubali, lakini CCM ndiyo serikali yenyewe.
Wasifikiri sijui ni kitu, ila CCM ndio serikali yenyewe, kwa sababu wenye sera yao ni wao, wenye ilani yao ni wao, na wanaotawala ni wao. Kuna mtu gani mwingine anayetawala? Kikubwa niseme kwamba ninakupongeza sana Chongolo na katibu mkuu anayekuja. Utakayepata nafasi, najua utapata nafasi ya kuniangalia. Kiu yetu wa Tanzania ni kuweza kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuweze kufanikiwa pale tulipokwenda. Hatutaki makundi. Natoa ombi kwa viongozi wa CCM. Ninatoa ombi kwa viongozi wa CCM. Ombi langu kwenu, hatuhitaji makundi ndani ya CCM. Kutengeneza makundi ndani ya CCM ina maana mmetengeneza makundi ndani ya serikali. CCM ndio serikali yenyewe. Leo hii wakijitokeza vijembe viwili tu wakaanza kutengeneza makundi ndani ya CCM, ina maana wanatengeneza makundi ndani ya serikali. Wakitengeneza makundi ndani ya CCM, ina maana wametengeneza makundi ndani ya nini? Ndani ya serikali. Alafu isitoshe wanatengeneza makundi pia kwa jamii. Sisi tunachohitaji kuona Dr. Samia Suluhu Hassan anafikia malengo yake ambayo aliwakusudia kwa wananchi wake. Kwa hiyo niseme kwamba katibu mkuu ujaye, wewe ni katibu wa CCM lakini ni katibu wa serikali. Mimi nazungumza tu wazi. Maamuzi yanayotokana na chama ndio yanayokwenda kutekelezwa kwenye serikali. Wale makatibu wote wa serikali lakini wanawasikiliza nyinyi huku mkiongozwa na mwenyekiti wenu wa chama cha. Kwa hiyo msimuangushe rais wenu, msimuangushe mwenezi wenu, msimuangushe katibu mkuu wenu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, muungeni mkono Mheshimiwa Rais afanye kazi. Tunampongeza Chongolo na anayekuja tumekuambia zingatia vitu vya msingi vya kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme kwamba CCM raha jamani, sasa hivi CCM ina trend. Kuna mtu mmoja nilikuwa najaribu kuzungumza naye anasema kwamba kwa waliokuwa kwenye nyadhifa za uongozi matumbo ni joto, ila sisi huku ambao hatuko kwenye nyadhifa zozote na hatuko kwenye chama, ni sherehe kwetu kuona jinsi mchezo unavyokwenda. Watu pressure, roho zao wamezibeba mkononi, wengine wakitamani wapate ile nafasi ya katibu mkuu. Atakayepata nafasi ya katibu mkuu ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu. Niwaambie tu ukweli, kama bahati si yako, hata kama uende kwa mganga ukaroge, hiyo nafasi ya katibu mkuu mwingine huwezi kuipata kama bahati si yako. Wenye bahati zao ni kina Makonda, na bahati zao ni kina Dr. Samia Suluhu Hassan. Namba moja mtu mwenye bahati taifa hili ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hili nawaambia uwazi, na Mungu amelipitisha juu ya hilo. Mimi niseme nashukuru sana kwa kunisikiliza. Leo ilikuwa ni pongezi tu kumpongeza Mheshimiwa Rais, pia ilikuwa ni pongezi ya kumpongeza ndugu yetu Chongolo kwa kuondoka, na tunamkaribisha katibu mkuu mpya.